Karim, Ramadhan Mubarak. Mimi ni Zainab Isa na leo kwenye Mahanjumati basi tutakuonyesha njia rahisi ama tips za kutayarisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kurahisishia upishi nyumbani kwako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua basi Ramadhani ni kipindi ambacho vinapikwa vyakula vingi kwa wakati mmoja, na ili basi kurahisisha ama usitumie muda mrefu sana kukaa jikoni, leo nitakupa tips ya vitu gani ambavyo unaweza kuanza kutayarisha na kuhifadhi katika fridge na ili iwe rahisi kwako wakati wa kupika. Na vitu hivyo basi ni kama vile tui la nazi. Nazi ni kitu ambacho kinatumika sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sisi Azam basi tumekurahisishia mapishi yako nyumbani ambayo yote yanahitaji nazi. Utatumia nazi yetu hii pendwa ambayo iko tayari kwenye packet na ni nazi halisi kabisa, na unaweza kuitumia nazi hii basi kwa pakiti hii kwa chakula cha kadiri ya watu wanne. Kwa kama unakadiria chakula cha zaidi ya watu wanne, basi unaweza kutumia zaidi ya packet moja. Kwa hiyo hii ni rahisi kutumia nyumbani kwako wakati huu wa mfungo wa Ramadhan, kwa sababu vyakula vingi vinatumia nazi. Lakini pia nitakuonyesha jinsi gani ya kutayarisha chapati. Chapati ni kitu ambacho pendwa sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo basi sio lazima uwe unakanda na kupika chapati siku hiyo hiyo. Unaweza kukanda unga wako vizuri, ukaweka madonge yako kwenye fridge, na siku ambayo unataka kupika basi inakuwa rahisi sana kuyatumia. All you need ni kwamba utahitaji unga wa ngano, na hapa basi sisi tutatumia unga wa ngano wa Azam PPF. Kwa nini PPF? PPF kwanza ni unga laini mweupe na unafaa sana katika mapishi ya namna hii, na kwa sababu ni unga laini basi hata ukitengeneza madonge yako yanaweza kukaa kwenye friji zaidi hata ya wiki bila kuharibika. Kwa tutaweka kiasi cha unga wa ngano wa Azam PPF, tutaweka na chumvi kidogo. Tutachanganya vizuri huu unga ambao tumetia na chumvi, na baada ya hapo basi tutaweka samli, lakini hapa ni optional. Unaweza kutumia mafuta ya samli ama unaweza kutumia tu mafuta yote mengine ya kawaida kama ni vegetable oil, ni mazuri pia kutumia. Kwa tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula na tutachanganya kwanza vizuri. Baada ya hapo sasa tutaweka maji na kisha tutakanda moja kwa moja. Baada ya kuweka maji pia nitaweka tena na samli kidogo tena kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Kama mnavyoona tayari nimechanganya maji na samli ndani yake katikati. Kwa sasa unachanganya na huu unga taratibu mpaka unga utakapojishika ndio utaanza sasa kuukanda. Utakanda unga wako vizuri, na kama unatumia unga wa Azam PPF basi hutakuwa una haja ya kukanda kwa kutumia nguvu, kwa sababu unga wenyewe ni laini tayari. Unachohitaji ni kuwa na very soft dough kama hii, na inakuwa iko tayari sasa. Kwa baada ya kukanda vizuri, tutauweka pembeni kwanza kama dakika 5 hivi. Na tukishaweka pembeni, unatakiwa upake mafuta kidogo kwa juu ili usikakamae. Kwa hapo unga wetu uko tayari, tutauacha pembeni kama dakika 5, na baada ya hapo basi nitakuonyesha sasa jinsi ya kutayarisha madonge mazuri kabisa ambayo haya utaweza kuhifadhi kwenye fridge kwa ajili ya matumizi yako ya kupika chapati nyumbani kwako. Na kiasi cha kutengeneza basi inategemea mwenyewe unataka utengeneze chapati za wingi wa kiasi gani kutokana na ukubwa wa familia yako. Na baada ya kusukuma hivyo basi tutapakaza samli tena kwa juu.
Kwa baada ya kuitengeneza vizuri sasa tutahifadhi katika hizi zipper bag. Hii ni mifuko maalum ambayo unaweza kuhifadhia vyakula vyako kwenye fridge. Na kwa nini hii ndio inafaa? Kwa sababu unaweza kuifunga bila kupitisha hewa. Kwa hiyo chochote utakachokiweka basi kitakaa muda mrefu na bila kupitisha hewa. Na tuko pia na Evoc, familia yetu mpya ambayo tumeungana nayo ndani ya Mahanjumati. Hawa basi ni wasambazaji wa electronics za Evoc, ambayo basi kuna electronics mbalimbali za jikoni pamoja na nyumbani kwa ujumla. Kuna jiko kama hili unaliona ambayo hili ni built in, kwa maana kwamba unaweza kulijengea ndani ya kaunta yako ama ukaweka on top. Kwa hiyo hili jiko basi unaweza kulitumia kwa namna mbili, built in ama ukaliweka juu ya top counter yako. Lakini pia kuna electronics nyingine mbalimbali ambazo ni blender, unaweza kupata kettle, unaweza kuwa na kama hii unavyoona ni toaster machine. Lakini kama unavyojua huu ni msimu wa joto kali sana Dar es Salaam na Tanzania nzima. Nenda Evoc utapata AC zako na utachagua ile ambayo basi inakufaa kwa ukubwa wa chumba chako. Na tunaendelea na Mahanjumati, na kama nilivyokuambia leo basi tutatoa tips mbalimbali ya matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayari tumeshakuonyesha jinsi ya kutengeneza chapati, na sasa nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza marination tofauti ambazo hizi unaweza kutumia katika nyama zako mbalimbali. Nikisema marination kwamba ni viungo ambavyo unaweza kuchanganya kwenye samaki, either kuku ama ni nyama, lakini marination hiyo sana sana hutumia vitunguu saumu. Vitunguu saumu na tangawizi ni kiungo ambacho kinatumika sana mwezi wa Ramadhan, na sio tu mwezi wa Ramadhan lakini jikoni kiujumla, kwa sababu kitunguu saumu na tangawizi basi sio tu kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri kwenye chakula, lakini pia inasaidia kwenye digestion na pia ina marinate nyama na kuifanya nyama inakuwa laini. So nitakuonyesha jinsi gani ya kutayarisha tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Kama unavyoona ni kitu ambacho kinatumika sana jikoni. Kwa hiyo unaweza kutumia kitunguu chako saumu na tangawizi ukakatakata. Baada ya hapo kwa pamoja vyote ukavisaga katika blender. Lakini ili vikae kwa muda mrefu na bila kuharibika na kutengeneza ukijani wowote, nitakuonyesha njia ya kuweka natural preservation ambayo hii ni mafuta pamoja na chumvi. Kwa hiyo unaweza ukatayarisha tangawizi zako kama hivi ukazikatakata vipande, na make sure basi na vitunguu saumu vyako pia umevimenya vizuri, umevitoa maganda. Kwa hiyo tutachanganya vyote kwa pamoja. Kwa baada ya kuikata vizuri, tutaweka katika blender. Tuta add na mafuta ya kupikia kidogo, lakini pia tutaweka na chumvi. Kisha tutaisaga vizuri, na baada ya kuisaga basi unaweza kuhifadhi kwenye chupa yako ya udongo ama ya plastic, lakini hakikisha umefunga vizuri, iko airtight, na utaweka kwenye fridge na unaweza kutumia zaidi hata mwezi mzima. Unavyoona iko very smooth. Kwa basi hii unaweza kuitia kwenye chupa yako ya udongo ama ya plastic, lakini hakikisha basi umeifunga vizuri na mfuniko na isiingie hewa.
Kwa sababu tayari tumeitia na mafuta kidogo na chumvi, kwa hiyo hiyo ita serve like a preservative kwa muda mrefu na hautakuwa na haja ya kuadd kitu chochote ambacho sio natural. Na hii itakurahisishia kwenye kupikia vitu vyako mbalimbali ikiwemo kuku, samaki, nyama, kupika mchuzi wa aina yoyote na chakula chochote ambacho kitahitaji basi kuweka kitunguu saumu na tangawizi. Naam, na sasa nitakuonyesha jinsi ya kumarinate kuku. Kwenye kuku basi kuna marination za aina nyingi. Nitakuonyesha moja ambayo hii unaweza kutumia kupikia either kuku wa mchuzi ama wa kuchoma, wote anafaa. Kwenye bakuli yako hakikisha utachanganya viungo vifuatavyo. Tutaweka chumvi, pilipili manga, tutaweka cumin powder pamoja na garam masala. Kisha tutaweka huu mchanganyiko wetu wa kitunguu saumu na tangawizi. Baada ya hapo tutaweka na ndimu, tutaweka na mafuta kidogo, na kama ni mpenzi wa pilipili basi pia unaweza kuweka paprika ama chili powder. Tutaweka na tomato paste, na hapa tutatumia tomato paste from Red Gold. Tutaweka na mtindi kidogo, lakini pia tutaweka na majani ya giligilani. Kwa utachanganya vizuri, na hii basi pia unaweza kuhifadhi kwenye chupa na ukapikia kwenye kuku zako za aina yote. Either unataka kupikia kwenye mchuzi ama unataka kuchoma ama unataka kukaanga, vyovyote inawezekana. Au unaweza moja kwa moja ukamarinate nyama yako ya kuku, lakini hakikisha umeikata vizuri. Kuta marinate, na baada ya kuimarinate vizuri tutahifadhi pia kwenye zipper bag.
Imekamilika vizuri na kitu tulichochanganya ndani yake basi tumeweka chumvi, tumeweka pilipili manga, bizari nyembamba, lakini pia tumeweka garam masala, paprika kidogo, kitunguu saumu na tangawizi ambayo tumekisaga, tumeweka tomato paste pamoja na mtindi na majani ya giligilani. Na tumeweka pia na mafuta ili kusaidia isiweze kuwa dry. Na baada ya hapo basi unaweza kuhifadhi vizuri katika fridge ule mchanganyiko wako peke yake, ama ukachanganya moja kwa moja ndani ya kuku na ukaweka katika freezer. Na kabla ya kupika basi unatakiwa utoe at least dakika 15 mpaka 20 irudi kwenye room temperature ndio uweze kupikia. Usipike wakati imeganda, yani imekuwa freezed. Unatakiwa uiache kidogo itoke ile baridi wote, na baada hapo basi ndio unaweza kuipikia. Either unaweza kufry, unaweza kuchoma ama unaweza kupikia kwenye mchuzi moja kwa moja. Mtazamaji, leo kupitia Mahanjumati basi tunakuelekeza jinsi gani ya kuandaa vitu vyako mbalimbali kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kukuwezeshea ama kukurahisishia kazi nyumbani kwako. Na tulikuonyesha jinsi ya kuandaa chapati, na chapati zetu basi tumezitayarisha kwa kutumia unga wetu wa Azam PPF, unga laini na mweupe, na kwa sababu hiyo basi chapati zako zinaweza kukaa zaidi hata mwezi mzima ndani ya friji bila kuharibika wala kuwa kavu. Cha muhimu ni kwamba uhifadhi katika mfuko ambao kama tulivyoona tumekuonyesha, lakini kama utakuwa hauko na access ya mfuko namna hii, unaweza kutumia mfuko wote wa plastic. Cha muhimu ni kuangalia kwamba hewa isiingie ndani. Kwa unapohifadhi chapati zako hakikisha umefunga vizuri mfuko wako, hauingizi hewa. Lakini pia tumekuonyesha jinsi ya kumarinate samaki pamoja na kuku na jinsi ya kutayarisha kitunguu saumu na tangawizi, ambapo hii ndani yake basi tuliweka kitunguu saumu, tangawizi, chumvi na mafuta kidogo kwa ajili ya preservation, na tulisaga kwa kutumia blender kutoka Evoque, na hii basi inakurahisishia pia kwa ajili ya maandalizi nyumbani kwako. Lakini pia kama mwanzoni nilivyokuambia, unaweza kutumia pakiti yetu ya nazi kutoka Azam. Hii ni nazi halisi ambayo unaweza kuitumia kwenye mapishi yako yote yanayohitaji tui la nazi, na kwa ukubwa wa pakiti hii basi unaweza kupikia chakula cha kadri ya watu wanne. Kama utakuwa na idadi kubwa ya watu basi unaweza kuongeza pakiti mbili ama tatu, ama ukanunua boksi lako zima ukaliweka nyumbani na ikawa rahisi kwako kwa ajili ya kupikia futari yako katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huo. Shukrani zifikie SS Bakhresa pamoja na Evoque kwa ajili ya kutupa nguvu ya kuwaletea nyinyi mapishi yetu ya kila wiki ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mpaka wiki ijayo basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, ama unaweza kutembelea page zetu za social media. Instagram ni Zainab Isa Mahanjumati, lakini YouTube channel yetu ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo, nikutakie somo makbul.